Kwanza hii hali ni hali ya kusikitisha sana, ni hali ya hatari, ni hali mbaya na ni hali ya kuhuzunisha kweli kweli. Na mimi hata siamini mtu anaweza kuruhusu wananchi binadamu wakawa na hali ya maisha hii. Kwa miaka 15 mtu ni mbunge wa jimbo hili, maeneo haya basi haya cha Simba cha Chui, mafuriko, wananchi wanaelea kila mwaka, wananchi wananunua vitu vinakwenda na maji.
Na bado anataka tena, anataka
Ni hali hatarishi kwa maisha ya wanadamu.
Leo hatuna vyakula,
Je, yeye anaishi hapa? Je, yeye anafanya kazi hapa? Wananchi wanakula wapi sasa hivi? Kwa mfano kama sasa hivi magodoro yameloana, vitanda vimeshaondoka, vyakula vimeondoka, kila kitu hakipo.
magodoro yameloa, vyakula vishaondoka, nguo.
Wananchi hawana nguo, hawana chakula, hawana kila kitu, mambo yote yameharibika.
Na alitupa ahadi nyingi sana, tukampa kipaumbele.
Sasa kwa muda wa miaka 15 mbunge, halafu anasema nataka tena. Niwape pole wananchi na niombe tu kwamba tushirikiane tumalize tatizo hili na itamalizika.